Njema ameifanya Bwana, tufurahi tushangilie pamoja. Wacheni tuombe. Tunalisifu na kuliinua jina lako Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Umetuleta pamoja katika ibada hii ya saa 4 tuweze kufurahi na kushangilia ndani yako tunapokuabudu katika roho na kweli. Kama Bwana uanze nasi, uendelee nasi na kukusifu kwa nyimbo za Krismasi. Wacha Bwana ukatukuzwe nasi tukaendelee kupokea baraka zako. Waharakishe walio njiani kuja ili tuweze kuwa katika kikao kimoja, tuliinue jina lako kwa pamoja, na tutoke tukiwa tumehuishwa na kuvuviwa upya kwa nguvu za Roho Mtakatifu kutenda yaliyo mapenzi yako katika wiki inayokuja. Tumeomba kwa imani tukijua Bwana utatenda, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Basi wimbo namba 67, wimbo namba 67 tunapoanza ibada. Ibada yetu ya uimbaji wa nyimbo za Krismasi tofauti na ule tunaokuwa nao kila siku. Naomba wasomaji wa kwanza na wa pili waweze kuja hapa mbele na kusoma, na naomba wale wengine watakaofuatia, wakati wimbo unapoendelea, nanyi mje msimame tayari kwa kusoma ili tuweze kuokoa muda. Wasomaji, somo la kwanza na la pili tafadhali kwa haraka.
Huku nyuma. Pita na saizi.
Mwanzo chapter 3 verse 8 to 15. Mwanzo chapter 3 verse 8 to 15. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na hili ndio neno letu leo.
Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi wa 18 nasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani. Na uzao wako utamiliki mlango, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Na hiyo ndio kifungu chetu cha leo.
Isaya atabiri kuzaliwa kwa Yesu na ufalme wake.
Kitabu cha Isaya mlango wa 9 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 7. Isaya mlango wa 9 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 7. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Watu wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yako, wanafurahi mbele zako. Kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo na nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofinyirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa ukuu na haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Somo la nne, furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Somo letu la nne linatoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi 9. Isaya mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Mstari wa 4. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana-kondoo, na chui atalala pamoja na mwana-mbuzi, ndama na mwana-simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Aliyebarikiwa mwanamwali Mariamu.
Somo letu la tano linapatikana katika Luka Mtakatifu, mlango ni ya kwanza kuanzia kifungo cha 26 hadi 38. Tuwasoma. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akasema moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wako haitakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Hii ndiyo neno la Bwana.
Somo la sita, mamajusi waongozwa na nyota hadi alipokuwa Yesu.
Somo la sita apatikana katika Mathayo 2 kuanzia mlango wa kwanza. Mathayo mlango wa pili kuanzia kifungu cha kwanza hadi cha 11, na nitasoma kwa uwezo wa Kristo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herodi, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo amezaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. 7. Kisha Herodi akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya
There's a second song. Simameni basi. There are two songs. Wachungaji Makondeni. Wachungaji makondeni, malaika tokea.
Walishikwa na uoga wakajaribu kujificha.
Nawaletea habari, habari ni njema sana.
Ya kuzaliwa kwa Yesu Imanueli, Mwokozi wa wote.
Mwokozi,
Azaliwa,
Mwokozi,
azaliwa,
mjini amevikwa,
nguo za kitoto,
amevikwa.
nguo za kitoto,
Ndiye atakuwa
Mungu aliye juu,
Mamajusi waingia kutoka nchi za mbali,
Wamsujudia Yesu Imanueli, Mwokozi wa wote.
wanampa manemane, dhahabu hata uvumba.
Wamzawadia Yesu Imanueli, Mwokozi wa wote.
Mwokozi mjini, oh Mwokozi mjini, amevikwa, amevikwa.
Ndiye atakuwa ni
Wachungaji waingia katika hori la ng'ombe. Bwana Yesu twakuomba, samehe makosa yetu. Mwokozi mjini, Mwokozi mjini, amevikwa, amevikwa. Ndiye atakuwa ni.
Somo la saba, Luka Mtakatifu anaongea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Luka Mtakatifu mlango wa pili kuanzia kifungu cha kwanza hadi 7. Siku ile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kornelio ilipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandika, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. 6. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Akazaa mwana, kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya ng'ombe, kwa sababu hakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Hili ndilo neno la Bwana.
Basi wachungaji waliambiana, twendeni mpaka Bethlehemu kalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana.
Somo la 8, tasoma kutoka Luka Mtakatifu mstari wa 8 hadi 15. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote. Wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. 15, mstari wa 15. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na tuendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Na hilo ndilo neno la Mungu wapendwa.
Somo la 9. Mtakatifu Yohana atabiri siri kuu ya uungu wa Yesu.
Somo la 9, Yohana Mtakatifu, mlango wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. La mwisho 14. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa matangazo. Nikichukua nafasi kuwakaribisheni kwa mara nyingine tena katika ibada asubuhi ya leo, ibada ya uimbaji wa nyimbo za Krismasi kumtukuza Mungu pamoja siku hii ya leo. Kundi la kanisa ambalo liko kwenye zamu kuanzia kesho na kuendelea, wanarika wetu, na tunazidi kuomba wazazi na walezi waweze kuwafungulia wanarika kuweza kuhudumu katika nyumba ya Bwana, hasa kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa wakati wa chakula cha mchana saa 6:30 hadi saa 7:30 wakati wa ibada ya mchana ama grace hour kama inavyojulikana. Waruhusini ili waweze kuja, na wewe uliye na nafasi njoo uweze kubarikiwa na wanarika wetu. Watahudumu pia katika ibada ya Jumatatu jioni na Alhamisi jioni vile vile. Na siku ya Jumamosi alfajiri mapambazuko saa 12 watakuwa na prayer breakfast yao, prayer breakfast ya wanarika hapa kanisani saa 12. Na hivyo tunaomba wazazi na walezi waweze kuwatayarisha mapema ili waweze kuja kabla ya saa 12 siku hiyo, na ukiweza kuja nao itakuwa bora zaidi ili uweze kubarikiwa hata wanarika wetu wanapobarikiwa kwa kuwa pamoja. Tunashukuru kila mmoja kwa kushiriki kwa ukamilifu Jumapili iliyopita katika shukrani kuu yetu ya mwaka. Tulimwona Bwana katika kushirikiana kwa kila mmoja wetu, jamii zetu, pia majumuiya yetu ama mashirika yetu. Hakika Bwana tuendeleze katika hayo, tuzidi kuchukua nafasi yetu. Ushindi uko pamoja nasi na baraka tele tele. Hatutakuwa na ibada ya mkesha wa Krismasi kama ilivyo kawaida siku ya tarehe 24 kwa sababu ya maambukizi ya korona, na kwamba kafyu inaanza saa 4 wakati ule ambao tumezoea kuanza ibada hiyo. Kwa hivyo tutaendelea kukaa katika mkesha wa Krismasi nyumbani kwetu pamoja na jamii zetu, kukaribisha Krismasi tukiwa nyumbani. Tutakuwa na ubatizo wa watoto wachanga pamoja na watu wazima siku kuu ya Krismasi tarehe 25 katika ibada yetu ambayo itaanza saa 3:30. Wale walio na watoto ambao wanahitaji kubatizwa na wale watu wazima pia, basi chukua fomu ukaijaze kutoka ofisini na kuirudisha siku ya Jumamosi hapo saa 4, kuirudisha siku ya Jumamosi saa 4, ambapo kutakuwa pia na mazungumzo na viongozi wa kanisa wa hapo pamoja wazazi, walezi pamoja na wadhamini wa watoto pamoja na watu wazima waweze kuja ili kuonana na viongozi wa kanisa. Baba Askofu atatembelea parokia yetu Jumapili ijayo tarehe 20 na atahubiri katika ibada ya saa 2 na ibada ya saa 4. Kwa hivyo tunaomba kwamba tuendelee kujitayarisha kwa kuomba na kufika kwa wakati mwema mmoja kati ya ibada hizo ili kuweza kuwa pamoja na askofu na kubarikiwa na huduma yake kwetu siku hiyo. Dawati ya kina mama ya wanawake natangaza kalenda za mwaka 2021, mwaka 2021, kalenda maridadi kabisa kwa shilingi 200. Inaweza kuwa zawadi ya nyumba yako, zawadi ya rafiki yako. Tafadhali ipate kutoka kwa ushers wetu Mama Rispa, Mama Triza Keo, utaweza kupata yako kwa shilingi 200. Nazidi kuwatangazia kwamba huduma ya watoto bado haijashika moto. Hatujasajili, hatujaleta watoto wetu ipasavyo katika ibada zao za saa 2 na saa 4 kila Jumapili asubuhi, wale walio zaidi ya miaka 6. Tunaomba tuweze kufanya hivyo na kuwaleta watoto wetu wale walio chini ya miaka 6 na wengine wenye changamoto kwa sababu ya kufika. Tunaendelea kuwahudumia katika mtandao wa Facebook wa kanisa hili saa 3:15 hadi saa 4. Natangazia kwamba Baraza Kuu la kanisa hili PCC iliidhinisha mfumo mpya wa matumizi, nambari mpya za matoleo yetu ya hiari ambayo itaanza tarehe mosi Januari. Tarehe mosi Januari. Kwa hivyo wewe uliye na namba yako hiyo ndio itakayotumika kuanza mwezi ujao, na wale ambao hawakuwa wamejaza fomu ya kujisajili katika namba mpya, tafadhali fanya hivyo kabla ya wakati huo ili uweze kupata namba yako mpya. Nazidi kuwatangazia kwamba hazina ya chakula.
Chakula ina uhitaji mkubwa. Hatuko katika majira ya Krismasi na tunajua tuna wengi ambao walio na uhitaji kati yetu, uhitaji wa kila wakati, na wengine kwa sababu ya janga la korona. Kwa hivyo wewe uliye na bahati umebarikiwa na Bwana, tafadhali tutajirishe hazina yetu ya chakula kwa sababu ya wale wako miongoni mwetu wenye uhitaji. Wazidi kuwasihi wapendwa kwamba tuzingatie masharti na maagizo ambayo tumepewa na Wizara ya Afya kwa sababu ya kuzuia kuongezeka kwa maambukizi ya corona COVID-19. Tuendelee kufanya hivyo. Hatutachoka kuhimizana kwamba yale tunafanya tukiwa kanisani ndio hayo hayo tunastahili kuyafanya tukiwa nje, tuweze kuwa kielelezo na mfano bora kwa watu wale wengine ambao wamelegeza masharti na hivyo kufanya maambukizi kuendelea kuongezeka. Endelea kunawa mikono kwa sabuni na maji safi, endelea kuvaa barakoa vizuri usoni, kufunika pua pamoja na mdomo. Vile vile weka umbali wa mita 1.5 kati yako na aliye karibu nawe, na hivyo tutaendelea kupunguza hata tunapoweka tumaini letu na imani yetu kwa Mungu ambaye ni mponyaji, atuondolee janga hili. Tufanye wajibu wetu kila mmoja kwa uaminifu na kwa bidii. Tuna tangazo hapa maalum kutoka huduma kwa mabaharia, huduma kwa mabaharia ambayo ni huduma teule katika uaskofu wa Mombasa, na Mission to Seafarers. Wale wako pale ukielekea na ule mlango mkuu wa poti, basi wanatangazia kwamba wana vyakula maalum ambavyo vitakuwa vikiuzwa kuanzia tarehe 18 Disemba vya batamzinga. Lunch saa 5:30 hadi saa 9, na chakula cha jioni kuanzia saa 12 hadi saa 2:30 jioni. Batamzinga full course, yani na mapochopocho yote shilingi 1,700. Ikiwa utakula batamzinga peke yake 1,200, utaongeza na mchuzi wa batamzinga shilingi 300. Haleluya, mambo mazuri haya. Haya, ikiwa utahitaji kula matunda ya Krismasi ya mabaharia, kila sahani ni shilingi 200. Jambo hilo litaanza kuanzia tarehe 18 Disemba, wakati mzuri wa kusherehekea pamoja na jamii yako. Ina brochure hizi kadhaa, kama unahitaji ya moja ili ukaonyeshe rafiki yako kwamba kuna jambo hili nzuri la kula batamzinga Krismasi hii, mambo tofauti na miaka iliyopita. Haleluya. Haya basi, kuna zabuni inayotangazwa kutoka Mombasa Memorial Cathedral tenda ya wanahitaji kuongeza nyumba yao ile kubwa, ghorofa yao ile kubwa, multipurpose complex, na pia kufanya marekebisho katika jengo lao la GFS, na wanahitaji wenye uwezo wa kufanya marekebisho hayo, kufanya maongezeko hayo, walio na njia za ujenzi, tafadhali njoo ofisini pale kwa provost uweze kununua tenda yako, tenda document kwa shilingi 3,000. Na hii inaanza kuanzia tarehe 11 mwezi huu na tenda zitafungwa tarehe 8 Januari. Ni vizuri kama unajua mtu ana uwezo huo ama wewe mwenyewe una uwezo huo, tafadhali tuweze kupeana habari hii ili kazi hizi zikaweze kubaki kwetu Wanaanglikana, tuzitimilize. Ndio tutakuwa tunajibariki wenyewe na kubariki kazi ya Mungu. Baadaye leo kabla ya ibada kumalizika, kama tulivyotangaza Jumapili iliyopita, tutamwaga ndugu yetu Meshack Wasore kwa kumpa toleo la upendo kabla ya ibada kumalizika. Atakuwa wakituacha kuanzia leo akirudi katika parokia yao kule nyumbani. Nimewaambia habari ya kalenda hii na nashukuru Bwana kwa sababu hiyo. Ibada ya saa 4 Jumapili iliyopita tulimtolea Bwana sadaka ya shilingi 17,420, tukalipa fungu la kumi shilingi 71,800. Shukrani kuu tukamtolea Bwana shilingi 290,999, 290,999. Ilisalia shilingi moja tu iingie 291,000. Tulimtolea Bwana shukrani za kawaida ya shilingi 1,000, na kwa jumla ibada ya saa 2 tulimtolea.
Bwana shilingi 381,219. Mpigie Bwana makofi kwa kazi nzuri aliyotuwezesha kutenda. Tuna uwezo wa kuendelea kufanya hivyo tukiendelea kumwamini na kumtumainia Bwana. Kanisa lote kwa jumla tulimtolea Bwana shilingi 734,608. Breakdown ya vile mashirika tulivyofanya Jumapili iliyopita katika ibada ya saa 4 ni kwamba tulimtolea Bwana shilingi ushirika wa Bethlehemu ulimtolea Bwana shilingi 112,100 katika ibada ya saa 4. Ibada Jumuiya ya Nazareti wakamtolea Bwana shilingi 16,950. Yerusalemu wakamtolea Bwana shilingi 48,600. Wale wa Getsemane shilingi 5,050. Wa Samaria shilingi 16,200. Shirika wa Galilaya wakamtolea Bwana shilingi 55,249. Yeriko 18,450. Wale wa Kanaani wakamtolea Bwana shilingi 12,500. Ushirika wa vijana shilingi 100. Ushirika wa Mlima Sayuni shilingi 1,000. Na wale ambao walikuwa wageni wetu waliotoka hawana ushirika, maana walikuwa wametutembelea, wakamtolea Bwana shilingi 4,800. Kwa jumla ibada hii tulimtolea Bwana shilingi 290,999. Haleluya. Na kwa jumla kanisa lote sadaka kuu za shukrani, shukrani kuu ilikuwa ni shilingi 485,159. Bwana endelee kutubariki hata tunapoendelea kumtumikia katika wakati huu. Ni wakati wa wale walio na fungu la kumi, tafadhali tuweze kusimama kuinua bahasha zetu. Mchungaji wa mkoa atakuwa wa kuomba pamoja nasi.
Mafungu yao ya kumi wasimame ili tuombe na wao. Walio na mafungu yao ya kumi tuombe pamoja nao. Walio na mafungu yao ya kumi na kuna wale wanaotaka kutoa shukrani pia.
Ha? Si Kilelu ndio yuko na simu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Benson, nimesema weka chombo cha shukrani hapo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nataka kukutukuza kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu, unatupenda na kutujali, unatufahamu upeo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Watumishi wako wameshika 10% ya yale ambayo umewapa, na wamekuja katika nyumba yako ili wakatoe kukushukuru kwayo kwa ajili wanakiri kutokana na yale walio nao ni wewe umewapa. Bwana, umeahidi katika neno lako utamkemea yule mharibifu kwa niaba yao. Mkemee yule mharibifu kwa akashuhudie baraka zako katika maisha yao, akashuhudie baraka katika kazi yao. Bwana, na hata na wale walio na shukrani ambao wanataka kuzitoa Bwana, wakitambua Bwana yale umeyafanya katika maisha yao ni uhodari wa mkono wako. Wanapotoa shukrani Bwana, na kuwa waaminifu katika yale umeweka katika mikono yao, Bwana, imeshi kwa mengi, maana tuwakabidhi yote mikononi mwako. Hivyo Bwana, na wale waliotoa kupitia kwa mtandao Bwana, ukawakumbuke na ukawatendee hivyo kadri ya ukuu na wema wako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise and worship atatuongoza tunapotoa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tupige makofi. Makofi ya juu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Johnson Mwambonu Mochomi, nimeokoka, nampenda Yesu na nashukuru kwa ajili ya uzima na afya ambayo ameendelea kutukirimia siku baada ya siku. Ni msimu mwingine, wanakwaya wameimba carols na zinafanyika hivyo, manake baada hapo watu wengi huwa wanasafiri. Maana msimu wa Krismasi ni msimu wa kusherehekea pamoja na jamii zetu. Hivyo basi sana wakati huu ningependa tukumbushane kuhusu maandiko ambayo yaliandikwa na watumishi wa Mungu. Yale masomo ambayo tumesomewa yote kuanzia somo la kwanza hadi la 9 yametupa taswira kwa ufupi kuanzia pale shamba la Edeni wakati Adamu na Hawa walikosa, yakatupeleka mpaka pale Isaya alitabiri kwamba atazaliwa mkombozi wa ulimwengu, na hata tukaonyeshwa jinsi malaika alivyotembelea Mariamu, hadi akafika pale ambapo akazaliwa Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu. Na ndivyo tunavyosherehekea sisi, tunafurahikia inapofika kipindi kama hiki. Najua ni mwaka ambao umekuwa mgumu kwa watu wengi. Watu wengi labda wamekosa tumaini, wamekosa cha kufurahikia, maana wamepoteza mali, wamepoteza kazi, wapendwa wametuacha. Najua ni mambo mengi na changamoto nyingi zimekuwa. Nzige wamekula mashamba, mafuriko yamebeba watu, changamoto ni nyingi kadha wa kadha. Lakini hivyo hivyo napasa tuendelee kufurahikia wema wa Bwana. Napofika msimu kama huu, lazima tujue na tuangalie upendo ambao Mungu alikuwa nao kwetu sisi. Ndio maana kwa Yohana ukisoma mlango wa kwanza mstari wa 3 unasema kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Mungu aliumba kila kitu kilichopo ulimwenguni na hata mbinguni. Hivyo basi inakubidi ushukuru na ufurahie kuwa uliumbwa na Mungu kwa mfano wake mwenyewe. Jambo la pili, ukisoma mstari wa 5 unaona kwamba yeye ni mwanga, na mwanga huo unapong'aa basi giza hutoweka. Na mwanga huo ni Yesu Kristo ambaye tunamsherehekea inapofika msimu kama huu wa Krismasi. Hivyo basi katika zile changamoto zote umepitia, tambua ya kwamba kunaye ambaye alitabiriwa na Isaya mlango wa 9 akasema ataitwa mshauri wa ajabu. Unapokosa ushauri katika biashara yako, maana mambo yanaenda ndivyo sivyo, katika ndoa yako, katika familia zenu, basi tunasherehekea Krismasi kwa ajili kunaye mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Tutapata tu amani kipindi hiki kwa wale wanaosononeka, kwa wale hawajaona chochote cha kuwafurahisha, cha kuwapendeza katika ulimwengu huu. Basi pata amani, pata faraja kwa mfalme huyu ambaye ni wa amani, ambaye tunaenda kumsherekea. Ndipo nyimbo zikawa zinaimbwa nzuri nzuri, tamtam. Jana tulikuwa hapa na Baba Askofu na wanakwaya Dayosisi nzima, kukawa na nyimbo nzuri nzuri za kumtukuza na kumshangilia Mungu. Ukipata vipindi kama hivyo vinapata kukuondolea mawazo, vinapata kukuhuisha. Ukisoma mstari wa 12 wa Yohana unapata anasema, lakini wale waliompokea, waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Jambo la kufurahikia sana wakati Mungu mwenyewe anakuashua unapompokea Kristo, unapomwamini, unapewa uwezo wa kuwa mwana. Unapokuwa mwana wa Mungu na unajua Mungu aliumba kila kitu, hata shetani alimuumba, basi huna chochote ambacho cha kukufanya hata ukakate tamaa katika maisha, japo kuna changamoto. Na haya yote tuliambiwa, Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake akiwa Mount Olive kwa kutakuwa na dhiki ulimwenguni, lakini lazima tujipe moyo. Mungu ni Mungu wa rehema nyingi na upendo mwingi, na hata ndio maana wale ambao wanaona kama wamesahaulika, maana unaweza kupitia changamoto nyingi mpaka unajiona kuwa wewe umesahaulika, hupendwi, umekosa mavazi, chakula, mambo mengi, unajiona wewe hufai. Basi angalia mfano wa wale wachungaji. Wachungaji tunajua wale ambao wana wachungaji wanawachungia mifugo. Mara ni nyingi wachungaji ni watu ambao hawana muda kabisa wa kuketi kanisani hivi, hawana muda wowote wa kuchangamana na familia. Hata ni siku ya Krismasi wachungaji wapo wanachunga tu kondoo, wanachunga ng'ombe, wanachunga mbuzi. Mara ni nyingi wachungaji hawana nguo safi ya Krismasi ambayo atatembea nayo, hawana chakula kizuri, anabeba maji yake na fimbo, anaenda kuchunga siku nzima mpaka jioni. Wachungaji ni watu ambao saa zingine ukikutana nao nguo zao zimerarukararuka vile, wanaonekana wachafu vile, wengine hata tunawaona hawajasoma, ndio manake. Kumbe wale ambao wanadharauliwa ni watu muhimu sana. Malaika wanatokea wachunga usiku, wakati labda tuseme matajiri wao walikuwa wamelala. Najua wachungaji wanalinda mifugo, malaika anawatokea wale ambao wamedunishwa na wanapewa habari njema za kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Nao wanashauriana, wanasema hapana, twendeni tukamwone mtoto yule. Na wanapomuona mtoto yule, basi wanarudi wakitangaza hizo habari njema, wanafurahikia, wanasherekea, wanasahau kuna mifugo ambayo inadharauliwa na simba, inadharauliwa na nini. Kwa hivyo unapomwona Yesu Kristo, unapompokea Yesu Kristo, atafanya usahau yale yanayokusononesha, atafanya usahau yale ambao yamekuwa ni changamoto kwako maishani. Atakuwa nakupa na kuonyesha mbele mipango mizuri. Mwaka mmoja kwake Mungu kama 10,000, 10,000 kama moja. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kukufanyia. Anakuregeshea maradufu. Hivyo basi tunapoenda kusherehekea msimu wa Krismasi, tukajifundishe na tukakumbuke yale ambayo Paulo mtumishi alikuwa akiwaelezea Wathesalonike. Paulo aliona light, aliona mwanga huo ambao unatoesha giza akiwa Damascus, akiwa anatesa watumishi wa Mungu. Alipoona mwanga huo akapeleka huduma ya neno kote kote. Na Thesalonike ni wale mmojawapo wale watu ambao walifaidi huduma ya Paulo. Aliwaambia katika masomo yale yalisomwa misa, ibada hizo za asubuhi, akawaambia kuwa wafurahi kila wakati, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16. Waambia wafurahi kila wakati, japo majaribu ni mengi, mambo ni mengi, lakini tufurahikie, haswa msimu wa Krismasi ambapo tunajua Mwokozi anaenda kuzaliwa tena ndani ya mioyo yetu, naye ni mfalme wa amani, atatupa amani inayotosha, inayostahili. Akawaambia tena waombe bila kukoma, majaribu hayo yote yanayokupata, hata unaposherekea na wapendwa wako, basi kumbukeni kuomba bila kukoma. Akawaambia pia mshukuru katika kila jambo, maana tunapenda kushukuru Mungu. Kati ya wale wote kuanzia mwezi wa 3 wameumia kwa ajili ya magonjwa, ameweza kutupa siku ya leo tukapate kuabudu pamoja. Na akazidi kuwaambia, shikilieni kile kilicho chema, mkaachane na yale maovu, mkaachane na mabaya. Unabii ni mzuri sana. Ndipo alitabiriwa Yesu, yakatabiriwa mengi. Isaya alitabiri kitambo, Yesu akazaliwa. Yale yote ni unabii. Hata sasa unabii upo, lakini tunaambiwa katika hali hiyo yote tupime, maana kutakuwa na manabii wa uongo na wanapotosha. Mwanzo wanachukulia advantage sana wakati na kipindi ambacho kuna shida. Ndio maana nikawa naambia wale wa ibada nyingine, sijui wewe, lakini mimi sijui kama ulipigiwa simu siku moja asubuhi ukaambiwa ya kwamba kama unataka kuponea korona basi itakubidi ukunywe kikombe cha rangi kichungu chenye ambacho hakina sukari. Sijui mpendwa kama uliyasikia hayo. Ni wakati ambapo unapitia vipindi vigumu. Sasa wengine ndio wanataka kukupotosha, lakini Mungu atusaidie, atupe hekima ili Yesu huyo azaliwe ndani ya mioyo yetu na akawe mwanga wa kuangaza maisha yetu. Yale yote tumejifundisha kuanzia utotoni mpaka tumekuwa watu wazima, basi tukaendelee kuyafanya. Siku zote tumesikia kuhusu kuomba, kuhusu kusoma neno, basi tusije potoshwa kipindi kama hichi, nyakati kama hizi. Tukatangaze habari njema ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo kwa familia zetu, kwa wale ambao wako nje mahali pale hawatambui, hawajui umuhimu wa kipindi kama hiki. Basi tunapoenda kusherekea, twende tusherekee kweli kweli, lakini zawadi nzuri sana ambayo ungeweza kumpa Mungu kwa upendo wake mkuu, maana tulishukuru hata Jumapili iliyopita kwa matoleo, tumeshukuru kwa nyimbo, kwa kuimba. Zawadi nzuri sana unaweza mpa Mungu ni kukubali akuokoe. Mpe roho yako kwa kipindi kama hiki, ili kwamba akakuongoze na majaribu yote, akakuongoze katika kuomba, ukafurahikie tu wema wake panapokuja mabaya, panapokuja mazuri, unapokuwa katika mlima, unapokuwa katika bonde. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa wewe umetupa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu, maana utaendelea kututawala na kutuongoza. Utaendelea Baba Mungu kuangaza katika maisha yetu, ili kwamba tukae nuru inayostahili Baba yetu wa mbinguni na kuonekaniwa ulimwenguni, ili kwamba watu wakaone umuhimu na maana ya kusherehekea Baba yetu wa mbinguni, haswa kipindi hiki. Asante maana wewe ni mkuu, na kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Wimbo wa sadaka. Tusimame kwa wimbo wa sadaka, wimbo wa 56.
Patie ndugu yetu muda mchache, tukae kwa ufupi, muda mfupi, tafadhali, dakika moja. Oh, sorry.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi ninachukua fursa hii kwa kushukuru Mungu ambayo ameniwezesha nikakaa mbele yenu kwa muda wa miaka 3.5 sasa, na tena nachukua fursa hii kushukuru vika wetu Dorcas Kiundu ambaye ameweza kunipatia nafasi yote hiyo nikahudumu katika kanisa hili kama lay leader. Na tena wenzangu, nachukua fursa hii tena kushukuru curate wetu Brother Mkoa na Reverend Musa na tena wenzangu ndugu David Kiara na Elizabeth watatu, Faith Pesa, wote ndio ambao tulikuwa tunafanya kazi nao pamoja na uongozi yote ya kanisa hili. Ninawashukuru sana na Mungu aweze kuwabariki. Sasa ninaondoka, ninarudi nyumbani katika parish yetu ya nyumbani ambayo ni Diocese of Maseno East chini ya uongozi ya Bishop Joshua Owiti na parokia ya Maseno East. Parish yetu ni Oboch na kanisa ni Olwalo SDA Church. Kwa hivyo ninawashukuru sana, mmekuwa baraka kwangu Nyingine Mungu akipenda. Na ningependa kusema mimi hamjanijua vizuri kwa sababu hamjaona familia yangu, mungeweza kupatana alafu mwaone, lakini mimi ni mtu niko na familia na mke na watoto 8. Niko na vijana wawili na wasichana 6. Na tena msichana mmoja ambao nilikuwa namsaidia wa damu pia amemaliza masomo na ameenda kuolewa. Kwa hivyo niko na kijana wangu hapa Lewis ambayo ni mzaliwa wa familia yangu watatu. Kijana Lewis ni ako kwa mwaka wake wa 4 Nairobi University, anaendelea na attachment yake hapa local Mombasa, na yeye atabaki akiendelea na hiyo masomo yake, na Mungu akipenda pengine ataendelea kukaa Mombasa, lakini kama Mungu ataendelea ni vyema ataondoka. Lewis, hebu salimia kanisa. Kwa hivyo mtaendelea kukaa naye mpaka siku ile Mungu ataona ni vyema. Mmekuwa baraka kwangu na Mungu azidi kuwabariki. Tuko pamoja kiroho, lakini hata kama tunatengana kimwili, tusipokutana hapa duniani, basi tukutane chini ya msalaba ya Bwana. Unipatie salamu ya kwenda naye. Asanteni sana.
Amen. Basi tunapokuwa tunafumukana, atasimama pale na ndugu Kiara atasimama pale ili tumpatie shukrani zetu, appreciating him for the work that he has done amidst us, and I want to believe he has been a blessing to us. Amekuwa baraka kwetu. Amen. Nimeambiwa kuna mgeni maalum, asimame tu awepo mahali alipo. Huyu mgeni asimame tu mahali alipo. Amen, amen, amen. Kwa sababu ya wakati hatungeweza kumpatia nafasi ya kuja, lakini tupokee hivyo, maana we are tumechallenjiwa na wakati. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu nataka kushukuru kwa kuwa ni mwema na wewe ni mwaminifu. Twaomba Mungu wetu tufanye kuwa waangalifu na wenye imani tunapongojea kuja kwa mwanao Bwana wetu, ili atakapotokea asitukute tumelala dhambini, bali tuwe wachangamfu katika kumtii, tukifurahia katika kumsifu na kumwishia yeye. Tunashukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa tukuwe na ibada hii. Tumekuabudu kwa masomo, tumekuabudu kwa nyimbo, tumekuabudu na matoleo yote. Bwana, yapokee akapate nafasi madhabahuni na akawe manukato mbele zako, na kupitia kwayo Bwana tukashuhudia baraka katika maisha yetu. Hivi tunapofumukana, Roho wako akawe nasi na akatangulie na akatutetee, na amani ya Mungu ipitayo fahamu za wanadamu ikahifadhi mioyo yetu na nia zetu katika hali ya kujua na kupenda wewe. Na baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nasi sasa na hata milele.